Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Waislam, bado tupo katika kueleza Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Leo nimekuja na hadithi nyingine nzuri kabisa. Isikilize hadithi hii, utapata faida nyingi kabisa. Mwenyezi Mungu atakulipa faida na atakulipa thawabu hizo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi inasema, wa an Ali karramallahu wajhu, hadithi imetoka kwa Ali, Allah aung'arishe uso wake. Qala, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man qaraa inna anzalnahu fi lailatul qadr ba'da al-isha, mtu yoyote atakayesoma hii inna anzalnahu fi lailatul qadr baada ya swala ya Isha, ukasoma sura hii 7 marat, ukasoma mara 7 baada ya swala ya Isha, basi afahu Allahu min kulli bala'in, Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga na kila mabalaa, hutopata balaa lolote utakaposoma sura hii mara 7 baada ya swala ya Isha. Lakini sio hilo tu, wadaa lahu 70,000 malakin bil janna, na malaika watamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Malaika 70,000 watakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba Allah akuingize peponi. Malaika 70,000 wanakuombea dua kwa Allah, Allah akuingize peponi. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Lakini pia Mtume akasema, waman qara'aha yawmal jumaa, utakapoisoma hii inna anzalnahu siku ya Ijumaa, kabla salati, kabla ya swala ya Ijumaa, ukasoma hii inna anzalnahu mara tatu, thalatha marat, ukaisoma mara tatu hii kabla ya swala ya Ijumaa, basi kataballahu lahu min alhasanati, Allah atakuandikia wema biadadi man salla aljumaa fi dhalika alyawmi, kwa idadi ya watu wote walioswali Ijumaa katika siku hiyo. Ukisoma mara tatu hii kabla ya swala ya Ijumaa, basi Allah atawahesabu watu wote dunia nzima walioswali Ijumaa, ndiyo idadi ya thawabu zako utakazolipwa ukisoma inna anzalnahu mara tatu kabla ya swala ya Ijumaa. Usikose fadhila kama hizi, usikose kufuatilia darasa hizi, zina faida nyingi sana katika channel yangu ya YouTube. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninalotuma wewe uwe wa kwanza kuipata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa